Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Geita Gold, mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kwelikweli katika pande zote mbili, kati ya Simba na kati ya Geita, yani wote walikuwa ni wabishi, kila mmoja alihitaji kupata alama tatu kwa namna yote ile. Tunaona kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zilikuwa dakika ni ngumu, mechi ilikuwa ni ngumu kwa sababu kila mmoja alihitaji kupata alama tatu. Tunaona wote walikuwa ni watatu, yani wabishi kwa wabishi walikutana. Hatimaye tunaona mpaka dakika 45 zilimalizika, hakuna aliyefanikiwa kuzitikisa milango ya mwenzie mpaka akaenda breki. Lakini baada ya kutoka breki kipindi cha kwanza kuisha, walivyorejea kipindi cha pili bado kabumbu ikaendelea kuwa ya moto. Kila Simba alivyojaribu kupambana kuongeza nguvu na juhudi ili aweze kupata alama tatu, bado mambo yalizidi kuwa magumu. Tunaona Geita walizidi kukaza, walifanya ulinzi wa kutosha katika eneo lao la goli, lakini pia walikuwa wanacheza kwa kuzuia pamoja na kushambulia, huku Simba naye mbinu zake zote ambazo alizidi kuzitumia bado zilizidi kufeli na kugonga mwamba. Tukaona kabumbu ikaendelea kusonga mbele kweli kweli, Simba kaendelea kupambana angalau waweze kupata alama tatu ili waendelee kujiweka katika nafasi nzuri, maana nafasi yao ambayo wapo sasa hivi sio nzuri. Wakazidi kupambana, ambapo tunaona katika kipindi cha pili cha dakika ya 81 Babacar Sarr aliweza kuzitikisa nyavu za Geita Gold, hatimaye akawa amefunga goli kibabe na kuiandikia Simba Sports Club goli moja la kibabe kabisa. Hatimaye mnyama amekwea mpaka nafasi ya pili kwenye msimamo wa NBC Premier League akiwa na alama zake 33 baada ya mechi 14 ambazo ameweza kuzicheza. Geita Gold wameshuka mpaka nafasi ya 12 alama 16 baada ya mechi 14. Hatimaye Simba wamejiweka katika nafasi nzuri, lakini bado kwa hiki ambacho wanazidi ukifanya ndo inabidi Simba waendelee kuboresha. Udhaifu uko wapi? Makosa yako wapi? Inabidi waendelee kurekebisha pale ambapo wanaona kuna makosa ili paweze kukaa sawa na aweze kujiweka katika nafasi nzuri, maana wenzao wapinzani wao wa jadi Young African bado wanazidi kujiweka katika nafasi nzuri, lakini alama zao bado ni nzuri zaidi. Kwa hiyo Simba naye inabidi kama anahitaji kweli ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League, inabidi aendelee kuboresha kikosi chake na kuweka ulinzi wa kutosha, lakini pia mashambulizi ya kutosha ili aweze kuhakikisha kila mechi anayocheza anashinda asipoteze. Lakini wewe unaonaje Simba jinsi ambavyo wanavyocheza, unadhani kweli anaweza kupata ubingwa wa NBC Premier League au hawezi? Tuma comment yako, tuma maoni yako hapo na sisi tutayapitia, lakini kumbusha tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe ni kusisi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Sam Media.